Hiyo nilivyoonana naye na kama unavyomuona kwa mawazo yangu nikahisi ndo manager. Unaona? So na yeye aka take advantage kuja kama ndo manager, akanikaribisha karibu and all that. Baadaye sasa ndo anakuja kuniambia kwamba yeye he's not a manager. We started as a friendship. Sawa, kwa sababu ni alikuwa ameonyesha ile moyo wa kunikaribisha, kwa maana kwamba ni mtu wa kwanza nimeona naye, kwa urafiki ukaanzia hapo, kwa ni mtu ambaye nikawa nimemzoea. So at least tukipata muda we spend time together. Hapo ndo nikaanza kumfahamu. Na mimi siwezi kusema kwamba sikuwa kwenye mahusiano. Nilikuwa na mahusiano, lakini most of the times he was so caring. Unaona? Na mimi mahusiano yangu na huyo mwenzangu alikuwa ni mtu yuko mbali. Kwa most of muda mwingi sana na spend na huyu. Kwa nikajikuta sasa ukaribu wetu wa kuwa pamoja ndio hisia za kimapenzi zikawa zinaanza.
Wakati akiwa ni rafiki yangu, nikajua kabisa huyu simtongozi, sifanyi nini, nakaa kwenye hii code, namkea na kisha ofisini niko smart na win attention yake. Yaani akisema tu na rafiki yangu unaenda kwenye event fulani hivi, baadaye ilikuwa nampelekea gari.
Sasa jamani, si tujaribishe tuvae lipya jamani.
Sio vione vyote.
Utaki vyote.
Hatutakiwi muone vyote surprise.
Bi harusi anataka surprise.
Utanizoea mapema.
Haya mambo yatakuwa magumu kidogo. Jamani, utapendeza.
Utanizoea kwanza, hiyo vingine vile.
Kwa hiyo sasa na kwenye hereni hizo unasema ni ndefu. Kwa hiyo huku utakuwa plain.
Ni ndefu kidogo, haina haja ya kuwa yes.
Sasa hivi vidude dude fulani vipete hivi, vikoje hivi?
Vipi?
Utavaa? Nataka nijue kama unavyopata kuvivaa kabisa shoga yangu.
Hivyo viache, utaviona hiyo siku.
Kwa hiyo surprise.
Tusimalize vyote, yes, tusimalize vyote.
Jamani, viatu.
Vyote utavivaa siku hiyo.
Viatu pia utaki kunivalia saizi hapa kwenye gauni.
Sio kanipiga picha bure.
Si kupiga mimi picha, mimi nina kamera hapa, nina simu.
Inatosha.
Kwa kweli.
Kaka, si umeshona kwa vipimo nilivyokupa?
Vipimo vile vile sidhani kama ina marekebisho, nadhani wewe mwenyewe utajihakikishia.
Basi hamna shida. Hamna shida ise.
Kwa mkono huku bega kidogo kuvaa. Naweka mikono yote miwili wakati mmoja.
Uwe na bega hasa.
Uwe na bega ikae.
Ni umependeza kwa kweli.
Nadhani kila kitu kiko sawa.
Sasa kwa suti hii kaka, si gharama kubwa sana hii kwa uzuri huu, ama Mtanzania anaweza?